Walemavu hawa hapa. Kwa hiyo akifariki ataingia mwenye ulemavu tena. Lakini Chadema aliyekuwa anawakilisha walemavu Dr. Eli Macha ambaye mnamjua alikuwa mlemavu wa macho, alikuwa kipofu, alifariki Uingereza kwa sababu ya rushwa ambayo ndio nakuja kuizungumza leo, na ndicho kimetokea kwa hawa BAWACHA sasa hivi, na anatakiwa mwenyekiti wa UWT aelewe. Akateuliwa dada yetu Catherine Ruge ambaye leo ni katibu mkuu wa BAWACHA Taifa. Catherine Ruge alivyoteuliwa kuwa mbunge wa viti maalum, tulileta maswali mengi, watu walihoji Catherine Ruge mbona sio mlemavu, kwa nini kateuliwa? Lakini ndio ambacho nataka nije waambieni. Niliwaambia siku moja, mnaiona hii ACT imeanzishwa kwa sababu ya mambo manne. Moja ya jambo pamoja na ruzuku na wizi wa ruzuku, pamoja na uongozi wa kifalume, lakini kubwa ambalo ACT ilianzishwa nalo ni kwa sababu ya rushwa ya ngono. Sasa huyu Catherine Ruge kwa sababu ya kutafuta viti maalum akafanikiwa kuingia kwa mwenyekiti wetu, mwenyekiti wao wa taifa Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa hiyo alivyoenda kule akafanya anayofanya marushwa yao ya ajabu ajabu, akafanikiwa kuwa mbunge wa viti maalum. Sasa imekuja kutokea mwaka 2020 kupatikana viti maalum, wamepatikana wabunge wa viti maalum 19 ambao wanaita COVID-19, ambao ni wabunge wa Halima Mdee, wanaita wabunge wa Halima Mdee. Halima Mdee aliangalia BAWACHA kwa undani sana, akaona haiwezekani BAWACHA inalaumiwa rushwa ya ngono, rushwa ya ngono, rushwa ya ngono, na yeye ndio mwenyekiti na makamu wake alikuwa anaitwa Hawa Mwaifunga. Akaenda akapeleka viti maalum kupitia katibu mkuu, akafanikiwa akapata viti maalum 19 wanaoita COVID-19. Sasa issue ilitokea, mama akaanzisha foara zake, yani majadiliano, ustahimilivu, kujenga upya taifa letu. Kwa hiyo akaamua bana, tuvumiliane, tuache mambo haya, hebu tuwaite hawa viongozi wa Chadema kwa nia njema, kwa upendo. Akawaita, akazungumza nao baadhi ya kesi zao ambazo tunazijua kesi zao, wana kesi nyingi wale jamaa tunajua kesi zao nyingi tu, hata Mbowe aliacha maiti ndani, niliwasimulia juzi. Kwa hiyo mama akaamua kufanya hivyo. Sasa katika majadiliano hayo, wakati wanajadiliana, hawa wenzetu BAWACHA wakadanganywa na mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe na wakina Mnyika, mambo yale ya rushwa ya ngono, wakadanganya mtu ambaye namwamini, yani yule dada namheshimu sana, naomba nimtaje leo, dada Sulemani, sawa, Sharifa Sulemani ambaye ni mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, naomba nimtaje leo. Alikuwa makamu mwenyekiti wa vijana taifa, Bavicha. Leo amekuwa mwenyekiti baada ya Halima Mdee kutoka, mwenyekiti wa BAWACHA Taifa. Sasa Freeman Mbowe, kwa sababu yule dada aliingia pale Chadema hakuwa na godfather, aliingia yeye mwenyewe akafanikiwa kuwa makamu mwenyekiti wa vijana taifa kutokea Zanzibar, kwa sababu alikuwa mgombea pekee. Ni dada mtanashati mrembo, alikuja akazungumza kwenye ukumbi na akachaguliwa na watu na akawa makamu mwenyekiti miaka hiyo. Sasa juzi amekuja tena amerubuniwa kama Catherine Ruge alivyorubuniwa na wenzake, kwamba bana, tumemalizana na mama kule kwenye 4R, msio na wasiwasi, wewe ni mbunge wa viti maalum. Kwa hiyo ameandaliwa Catherine Ruge wa kwanza, nani wa pili ambaye ni dada yetu Sharifa Sulemani, walikuwepo akina Hilda Newton ambaye alikuwa mke wa Beni Sanane, na walikuwepo wengi wameorodheshwa na wakina Mbowe. Lengo lao ni yale yale mambo ya kijinga ya rushwa ya ngono. Sasa na serikali iangalie sana pale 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 Chadema, kwa sababu hii rushwa ya ngono itawaharibu watu wetu, na Halima Mdee anajua. Sasa baada ya kutoka kule kwenye 4R kuzungumza na mama, wamemalizana, wamewadanganya, wameingia kingi. Wale watu wanasubiri viti maalum mama waondoe wale wakina Halima Mdee bungeni. Kwa watu wanasubiri leo, siku zinaenda tu, mama waondoi. Kumbe hawajui zile 4R zinauma huku na huku. Yaani 4R ikiwa inakata inawasaidia Chadema na itasaidia upande mwingine. Kwa hiyo kama ninyi au mlikosana ndugu zenu wakina Halima Mdee, ndio maana ya kustahimiliana, ndio maana mjadiliane, ndio maana ya uvumilivu. Haiwezekani kwamba wewe unataka uvumiliwe na serikali, wewe unataka ujadiliane na serikali, wewe unahitaji kujenga upya na serikali, alafu wewe hutaki kujenga upya na wakina Halima Mdee wa bunge 19. Kwa hiyo wale wakina Sharifa, wakina Catherine Ruge wakawa nasubiri kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa nchi eti kupitia 4R awaondoe wale wakina Halima Mdee, awaondoe wakina Hawa Mwaifunga, awaondoe wakina nani wale wabunge wa viti maalum wale 19 ambao wamepelekwa na Chadema. Kumbe ni 4R inakula huku na huku. Sasa wakati wanasubiri, leo imetokea haya mambo, wanaanza kumtukana Mheshimiwa Rais. Oh, hivi jameni, kweli Mheshimiwa Rais viti maalum hawajapata viti maalum walivyokuwa na visubiri. Na ndio maana
Nataka kuniambia Mbowe alienda kwa watapata.
Aliwaambia watapata, wameshamalizana mama, ili haya mambo yao ya rushwa ya ngono yale yaendelee. Amewadanganya watoto wa watu, ndio maana muhurumia Sharifa. Sharifa asiwe na hasira. Yeye alivyokuwa makamu mwenyekiti, mbona hakutoa chochote? Angeendelea kusubiri na angefanikiwa. Mbona amekuwa mwenyekiti wa Bawacha Taifa hapo, mbona hakutoa chochote? Kwa hiyo Mungu wake alikuwa anamlinda na anasonga mbele, lakini leo kwa sababu ya uongo na wakina Mnyika wameenda kumrubuni binti wa watu, binti wa watu anapenda dini, wameenda kumrubuni, anajua anasubiri viti maalum. Sasa ametoka huko na hasira. Mimi naomba niwaambie wakina Sharifa, niwaambie wakina Catherine, wasiwe na hasira na Dr. Samia, wasiwe na hasira na Rais Samia, wawe na hasira na wakina Mbowe na Mnyika, kwa sababu ndio wamewarubuni wao, ndio wamewadanganya kwamba watawapa viti maalum.